Yuko makaburini.
L'enfant là, il a déjà dans la tombe.
The child is on the grave.
Huyu mtoto walimchukua msukule muda mrefu sana.
They
Il est en train de prendre le œil
Yaani huyu mtoto hujawahi kuwa na mtoto, hujawahi kuishi na mtoto. Siku zote ulikuwa unaishi na jini
There's a prophecy that the child is living in the grave.
huyu. Sasa kwa sababu aliitwa kwenye ndoto, ngoja amke hapa atakwambia huyu mtoto aliitwa kwenye ndoto.
Because the child was called.
Na alipoitwa kwenye ndoto aliitwa na msichana, sauti ya kike. Baadaye akaifuata ile sauti. Ile sauti ikaja ikamvaa. Kwa hiyo wakamchukua wakamweka makaburini. Sasa unaishi na kimvuli cha Benson, lakini Benson hujawahi kuishi naye.
Mrefu kweli, ni muda mrefu, ni muda mrefu toka ameanza kusumbua, muda mrefu toka akiwa form 2.
Toka form 2.
Eh,
Toka form 2 ameanza kusumbua.
ndio, ndio,
Umeshawahi kumpeleka kanisani?
ndio.
Wapi?
ECG Airport.
Nje?
Nje nimeshampeleka nje Malawi, Nigeria kwa TB Joshua kabla hajafa.
Kwa Joshua.
Akirudi anakuwa na muda mfupi wa kuacha hivyo vitendo anavyofanya.
Shida ni kaburi. Msikilize.
Shida ni
Shida ni pale alipozikwa.
mtumishi tusaidie,
Kazikwa.
mtumishi tusaidie.
Yaani ni mtoto ambaye anaweza akasababisha moja magonjwa kwenye familia. Yaani mkamfikiria mpaka mkapata magonjwa ambayo hamjawahi kufikiri. Lakini pili ni mtoto ambaye anaweza akasababisha umasikini. Unakumbuka ile story ambayo nilisema juzi kwamba kuna mtoto anaweza akachukua pepo la makusudi na akatumika kumaliza fedha, na huyu pia ni mmoja wapo.
Hata sasa nyumbani
Noise please.
uchumi wetu sio mzuri, sio mzuri kabisa.
Mtoto akizikwa, acha niseme madhara ya
When the child is buried, let me say, the effect of
wazazi wengi hamna macho ya kiroho.
many parents, you do not have spiritual
Na hili sio la kuwalaumu, ni kwa sababu tuna watumishi wa Mungu wengi ambao hawana macho ya roho.
We should not blame you because many servants of God don't have spiritual eyes.
Kwa hiyo hawawezi kufundisha namna ya kumfahamu mtoto aliyevamiwa au
They cannot teach how to teach a child who is attacked or who is possessed with.
aliyetekwa. Kwenye familia akitekwa mmoja anaweza akasababisha shida kwa wote.
In family, if the one is may cause problem to others.
Kwa mtumishi wa Mungu Joshua ameenda mara ngapi?
Nigeria mara mbili.
Mara mbili. Malawi mara moja. Sasa ninaiona neema ya Mungu.
I see the grace of God.
Yes.
Alikuwa anasema naomba nisaidie.
Okay. Kwa neema ya Mungu
By the grace of God,
Benson anaweza kufufuka kwa mpya.
Benson is going to rise up again.
Personne vient et vient aujourd'hui.
Amen.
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 Benson aliitwa
He was
Benson was called,
na sisi tunakwenda kumwita.
called.
and we are going to call him also.
Atakaye kwenda kuja leo ni Benson uliyemzaa kwenye tumbo lako.
In Jesus' name, receive a touch.
C'est le nom de Jésus.
In the name of Jesus. There is a prophecy here that is a
Benson!
Benson,
Benson,
Benson njoo!
Benson, come.
Benson!
Benson,
Benson!
Benson.
Ninakuita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Njoo!
Christ of Nazareth.
Viens.
Benson!
Benson,
Benson!
Benson,
Benson njoo!
viens.
Kwa jina la Yesu.
C'est au nom de Jésus.
Benson!
Benson,
Benson, Benson,
Benson! Ninakutoa kwenye gereza hilo.
il est
Benson njoo!
Benson, Benson, viens.
Benson njoo! Kwa damu ya Yesu! Kwa damu ya Yesu! Natangaza ukombozi.
Declare deliverance
Ninakutoa kwenye gereza.
that prison.
Prison.
Na Wakristo
Clever in there.
Wakristo wengi wajanja wajanja.
Many Christians are clever.
La peace.
Yes.
Wakristo wengi ni wajanja wajanja.
Many Christians are clever.
They were peace and.
Tumezoea injili za ujanja ujanja.